Utabibu ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, nyote ambao majina yenu yameorodheshwa hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 jumla ya wanafunzi 395 wamefuzu na kustahili kupata tuzo ya stashahada ya utabibu ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, yani Ordinary Diploma in Clinical Medicine. Ninayo heshima kuwahudhurisha wahitimu mbele yako ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu hiki cha mahafali watunuku stashahada ya utabibu. Inaomba wahitimu wote wa stashahada mfike mbele. Ni wachache waga hawaji. Wako 9. 395. Nawakumbusha. Watu wa muziki hawapo hata kidogo. Watu wa muziki. Watu wa muziki hawachangamki hata kidogo. Na? Kiapo cha udaktari. Utapata stashahada ya udaktari kabla ya kupewa madaraka, haki na masharti ya kazi muhimu ya udaktari. Unakubali kula kiapo cha udaktari? Mhitimu utashika kiapo chako mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia utainua juu. Utahesabu 1 mpaka 3, utafuata kiapo cha udaktari kilichoandikwa. 1, 2, 3. Ninakubali kwa yakini ya kwamba siku zote nitafanya kazi kwa udaktari, ujuzi na uwezo wangu wote kwa ajili ya mema, afya na usalama wa watu. Hapa kitu chochote cha kuwahudumu watu wangu heshima. Sitatoa siri yoyote ya masuala ya wagonjwa, kuisikia au kuigundua katika uwezo wangu wa udaktari tena bila sababu rasmi. Sitatumia njia siri au kuficha akili wenzangu. Mambo yoyote ya utabibu nitakayogundua kuwa ni matibabu safi, sitatangaza wala sitakubali yatangazwe kwa nia ya kujivutia wagonjwa. Katika uhusiano wangu na madaktari wenzangu, siku zote nitajiwekea katika amani ya usafi wa heshima kama inavyotakiwa pamoja na kazi muhimu ya udaktari.
Basi ukitimiza hayo, Mungu pamoja na umma watakutukuza. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Hapa. Kwa mamlaka niliyopewa na kutunikieni stashahada ya utabibu ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, nyote ambao majina yenu yameorodheshwa.
Wahitimu sasa mnaweza kwenda kukaa. Mgeni rasmi, asante.
Kuna kada zinazowapa, kuna zingine hawana principal ya kuwapa. Lakini kama ustawi au ustawi wa jamii sidhani kama
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 jumla ya wanafunzi 19 wamefuzu na kustahili kupata tuzo ya stashahada ya famasia ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, yaani Technician Certificate in Pharmaceutical Sciences. Ninayo heshima kuwahudhurisha wahitimu mbele yako ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu hiki cha mahafali watunuku astashahada ya famasia. Wahitimu wote wa astashahada ya famasia, naomba mpite mbele. Ndugu mgeni rasmi, naona hawajafika.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunikieni astashahada ya famasia ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, nyote ambao majina yenu yameorodheshwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 wanafunzi wapatao 246 wamefuzu na kustahili kupata tuzo ya stashahada ya famasia ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, yaani Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences. Ninayo heshima kuwahudhurisha mbele yako ili watunuku stashahada ya famasia. Wahitimu wote naombeni mpite mbele. Nitaomba mvue kofia zenu, mziweke kwenye kwapa mkono kushoto, mshike kiapo chenu.
Zako. Hata yule kitu hapa ndo isingesikia sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wahitimu hawa wanakwenda kutimiza wajibu wao kwa kuhusika moja kwa moja na maisha pamoja na afya za binadamu, hakuna budi kwa wao kuapa mbele yako, mbele ya umati huu na mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa watakwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa jinsi walivyofundishwa. Kwa ajili hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako niwalishe wahitimu hawa kiapo kama ifuatavyo. Kwa kila mhitimu leo utatunukiwa tuzo ya stashahada ya famasia ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, yaani Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences. Kabla ya kupewa madaraka ya kutoa huduma za ufamasia, nitakulisha kiapo. Je, unakubali?
Ndiyo nakubali.
Kiapo cha taaluma. Wewe mhitimu, je, unaapa kwa moyo wako wote kwamba utafuata maadili ya taaluma yako katika uhusiano wako na umma, wataalamu wengine wa huduma za afya na wafamasia wenzako?
Ndiyo nitakavyofanya.
Je, utatii sheria zote zinazohusu utendaji wa shughuli za dawa na kwamba utahimiza utekelezaji wa sheria hizi kwa watu wote wanaotaka kuzisaidia mamlaka zinazohusika katika kukosoa mwenendo wote ulio kinyume na sheria au usio na uadilifu miongoni mwa wanataaluma wenzako?
Ndivyo nitakavyofanya.
Je, utajitahidi kwa kadiri ya uwezo wako na uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu kuendelea na kutunza hadhi ya kitaaluma kwa kufuatilia maendeleo mapya ya taaluma yako wewe binafsi na taaluma zingine zinazohusika nayo?
Ndivyo nitakavyofanya.
Je, utaipa umuhimu wa hali ya juu afya ya wananchi wa Tanzania na kulinda maisha yao kwa hali zote kwa mujibu wa utekelezaji wa taaluma yako?
Ndivyo nitakavyofanya.
Je, unakula kiapo hiki kwa hiari yako bila kushawishiwa na mtu yeyote na kwa kuelewa fika imani na wajibu unaokabidhiwa na umma?
Ndiyo nitafanya hivyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya wahitimu hawa kula kiapo na kuomba sasa watunukie stashahada ya famasia, yaani Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunukieni stashahada ya famasia ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, nyote ambao majina yenu yameorodheshwa.
Asante ndugu mgeni rasmi.
Hata hatukuja kusikia.
Rudini kakae sasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 wanafunzi wanne wamefuzu na kustahili kupata tuzo ya astashahada ya uuguzi na ukunga ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, yaani Technician Certificate in Nursing and Midwifery. Ninayo heshima kuwahudhurisha wahitimu ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu hiki cha mahafali watunuku astashahada ya uuguzi na ukunga. Wahitimu wote wa astashahada ya uuguzi na ukunga, tafadhali karibuni mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba uwatunuku astashahada ya uuguzi na ukunga wanafunzi hao ambao hawakufika kwenye mahafali.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunikieni astashahada ya uuguzi na ukunga ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, nyote ambao majina yenu yameorodheshwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 wanafunzi 44 wamefuzu na kustahili kupata tuzo ya stashahada ya uuguzi na ukunga ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, yaani Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery. Ninayo heshima kuwahudhurisha wahitimu ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu hiki cha mahafali watunuku stashahada ya uuguzi na ukunga. Naomba wahitimu wote wa stashahada ya uuguzi na ukunga tafadhali tupite mbele. Wahitimu wote nitaomba ushike karatasi yako ya kiapo kwenye mkono wako wa kushoto, utanyoosha mkono wako wa kulia juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wahitimu hao wanakwenda kutimiza majukumu yao ambayo yanahusika na afya ya binadamu moja kwa moja, watakula kiapo cha uuguzi na ukunga kama alivyo hapa Florence Nightingale, mwanzilishi wa uuguzi na ukunga duniani. 1, 2, 3. Mpa mbele ya mhadhara huu kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu kwa udhu na uaminifu. Ninaacha kufanya vitendo vyovyote vilivyo viovu. Sitachukua na kutoa dawa yoyote ile ninayoifahamu kuwa ina madhara. Nitafanya kila ninaloweza kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi. Nitatunza kwa udhabiti siri nilizozipatazo, ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu. Kwa uaminifu nitajaribu kusaidiana na wahudumu wengine wa afya katika kazi zao, na nitajitoa kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakukaribisha sasa uweze kuwatunuku stashahada ya uuguzi na ukunga.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunukieni stashahada ya uuguzi na ukunga ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca, nyote ambao majina yenu yameorodheshwa.
Wahitimu sasa mnaweza kurejea kwenye nafasi zenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022-2023 jumla wanafunzi wawili wamefuzu na kustahili kupata tuzo ya stashahada ya sayansi ya maabara tiba ya chuo cha afya na sayansi shirikishi Decca, yani Technician Certificate in Medical Laboratory Science. Na heshima kubwa kuwahudhurisha kwako wahitimu ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu hiki cha mahafali watunuku astashahada ya sayansi ya maabara tiba. Naomba wahitimu mpite mbele wa astashahada. Kwa mujibu wa taratibu za taaluma zetu, muhitimu kabla ya kutunukiwa unapaswa ule kiapo kama inavyotakiwa. Basi naomba ule kiapo ndugu muhitimu.
Mimi Sendeu Laizer Runda naapa yamkini mbele ya kusanyiko hili ya kwamba nitatimiza wajibu wangu kwa moyo wangu wote na ya kwamba nitajitahidi kutunza viwango vya kukuza viwango vya taaluma yangu. Nitatunza siri ya taarifa zote zitakazowasilishwa kwangu kwa muda wote wa utendaji wa kazi zangu. Katika utendaji wangu wa kazi sitopokea wala kutoa rushwa ili nipate au nitoe taaluma. Sitafanya kipimo chochote kinyume na miongozo iliyopo. Sitatoa majibu ya uongo, kufanya jambo lolote litakalo hatarisha afya ya utendaji wafanyakazi wenzangu au usalama wa mazingira. Mungu nisaidie.
Basi ndugu mgeni rasmi, baada ya mhitimu kusoma kiapo chake, naomba umtunuku.
Kwa mamlaka niliyopewa na kutunukieni astashahada ya sayansi ya maabara tiba ya chuo cha afya na sayansi shirikishi ya Decca, nyote wawili ambao majina yenu yameorodheshwa hapo.